Ambaye tuko naye siku ya leo aweze kutufungulia siku nyingine tena ya mkutano wetu mahali hapa.
Basi tufunike macho yetu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mwamba na mwokozi wetu, wewe unayetujali kila siku, e Mungu, tunakutukuza hata kwa ajili ya nyakati hizi ambazo umependezwa sisi tuwe na mkutano mahali hapa ili tuweze kuelekezana juu ya ukuu na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, yale tuliyoyaomba wakati huu na yale ambayo hatujayaomba, ukiona yataleta manufaa kwa watu wako, ee Mungu, kaishushe neema hii sawa sawa na jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Basi karibuni nyote kwenye mkutano huu. Hata wewe uliye mbali, kama unaisikia hii sauti, karibu uweze kupata neema ya Mungu, ili wengine wanapotaja vitu vingine, wewe utaje jina la Yesu ambalo hilo litakupa ukombozi. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Amen.
Hebu piga makofi mengi mengi kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya mchungaji na kwa ajili ya kufungua mkutano. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu ninaomba mahali uliposimame niwakaribishe praise team kwa ajili ya kutupa sifa. Karibu sana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, wa baraka. Oh, yeah. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh, hakuna Mungu kama wewe Yesu. Unatosha.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
twalitukuza jina lako,
Twakuheshimu,
twalitukuza jina lako,
twakuheshimu,
twalitukuza jina lako,
twakuheshimu,
twalitukuza jina lako,
twakuheshimu,
twaliabudu jina lako,
twakuheshimu,
twaliabudu jina lako.
twakuheshimu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mesia, wewe ni Mungu, wewe ni Mesia, wewe ni Mungu, wewe ni Mesia, wewe ni Mungu, wewe ni Mesia. Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Shukuru Muumba mbingu na nchi. Sante kwa ajili ya jioni ya leo tena. Ilikuwa ni asubuhi na neema asubuhi imekwisha kupita. Kawa mchana na neema mchana imekwisha kupita. Lakini jioni ya leo tena tuko mbele zako, tunatamani kusikia katika jina la Yesu. Nakomesha kazi za giza, nakomesha nguvu ya uchawi kwa damu ya Yesu. Pande zote natangaza nguvu ya Mungu itakayoweka huru eneo hili. Akili zetu Bwana ziweze kushikwa na mamlaka yako kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. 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 Thank you. Bwana asifiwe. Kwa maneno machache sana kisha nitakaa. Amen. Kwa natamani kwa dakika chache ambazo tuko nazo uweze kunisikiliza kwa makini sana. Taanza kusoma kitabu cha Nabii Ezekiel ile sura ya 12 mstari wa 22. Ezekiel sura ya 22 kuanzia mstari wa 12 na 23. Maandiko anasema hivi: mwanadamu, ni misali gani hii mlionayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi waambie, Bwana Mungu asema hivi, nitakomesha misali hii, wasitumie tena kama misali katika Israeli. Lakini waambie siku hizo zikaribu na utimilizo wa maono yote. Kitabu cha Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 na mstari wa 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Takutangulia neno anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku hizo, katika siku za mwisho watakuja na dhiaka zao watu wenye kuziaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Bwana asifiwe sana. Za Yesu Kristo. Tunafundisha habari hizi kwa sababu ni muhimu kila mmoja akazifahamu na akazijua. Kwa nimetangulia kusoma mistari michache ambayo inaonyesha watu wanaotoa lawama kwa Mungu na wanaozungumza maneno ambayo hayakuwapasa wao kuzungumza. Tutahubiri habari ya siku za mwisho. Siku za mwisho. Najua umewahi sikia mara nyingi tangia ukiwa mtoto mdogo kwenye Sunday school yako, amekuwa akikufundisha kwamba siku moja kutakuwa ni siku za mwisho, kila mwenye mwili ataenda kuonana na Mungu wake. Kwa nitaongea kwa ufupi sana kwa sababu sio habari ngeni sana. Tutakumbushana hayo maneno na kisha nitakaa. Amen. Alifanya kazi, nasema damu tutakavyorejea katika mji wetu kule mbinguni ambako ndiko wenyeji wetu liko, tutabadilishwa kufanana naye, wenyeji wa mbinguni. Kwa ufanya kazi, kumbuka wenyeji wako ni mbinguni. Kula rushwa wewe, kumbuka wenyeji wako ni mbinguni. Toa mimba, fanya malaya, lakini kumbuka wenyeji wako ni mbinguni. Tutabadilishwa kufanana naye. Haijalishi wewe ni malaya, wewe ni mla rushwa, wewe ni mchawi, wewe ni kaba, wewe ni mzinzi, lakini siku moja utafika mbinguni, kwa sababu ndiko wenyeji wako uliko. Maana wenyeji wetu ni mbinguni, na siku atakaofunuliwa tutafanana naye, tutabadilishwa kufanana naye. Sasa Biblia iko makini na Mungu yuko makini katika mpango wa kazi zake. Alitangaza tangu mwanzo wa uumbaji, akati anaumba milima, akati anaumba mito, akati anaifanya mbingu, akati anaumba kila wanyama wa kila namna. Alijua siku moja nitavipukutisha vitu vyote. Leo hii unaona milima inapendeza, mlima Kilimanjaro una jina sana, watu wanaujua hata nchi za nje wanausifia sana, kwa sababu uliumbwa na Mungu, na siku moja utatoshwa. Leo hii kuna miti mizuri sana inavutia, lakini siku moja itatoshwa yote, hautaonekana mti hata mmoja. Leo hii kuna wanadamu wazuri sana, ukiangalia wengine unaweza ukasema kama wameshushwa hivi na Mungu, lakini siku moja watatoshwa wote. Hata kama wamekusifia kwenye mtaa wenu kwamba Gloria mzuri sana, Neema mzuri sana, kaka Jones mzuri sana, John mzuri sana, lakini siku moja tatoshwa, hautaonekana kabisa.
Kwa sababu wenyeji wetu u mbinguni. Kwa kila kitu kinatoshwa. Mungu ametupatia hivi vitu tuweze kuvitumia kwa muda fulani tu. Baada ya hapo vyote vinatoshwa, vinapotea kabisa. Na hii ndio siku ya mwisho nataka kuhubiri kwa dakika chache ambazo niko nazo. Siku za mwisho. Kwa Mungu hatishiki. Hata kama umesoma, fika chuo kikuu, umekuwa jaji, kwa waziri, kwa rais, kazi nzuri, kupoteza tu. Kuna watu wengine hawafikiri sawa sawa, kwa sababu wamesoma, yeye anadhania kwamba ndo Mungu mipaka yake imefikia pale. Au wengine kwa sababu wameolewa kwenye familia yenye pesa, wanadhania nafasi ya Mungu ndio imeisha. Hapana, Mungu yuko pale pale. Usome usisome, uwe mtoto mdogo au mtu mkubwa, wanakuheshimu hawakuheshimu, Mungu yuko pale pale. Wamekusifia, wamesema una umbo namba 8, lakini nafasi ya Mungu iko pale pale. Wamesema ni handsome, sawa, ni Mungu amekupendelea, lakini Mungu yuko pale pale, na siku moja atakomesha vitu vyote. Watu wa Sodoma na Gomora, ule mji ulikuwa na watu takriban bilioni 8, walionywa kwa habari ya dhambi zao. Lutu alifanya kazi kubwa pale, lakini hawakusikia. Watu wakatishika, wakajua labda Mungu ana upendeleo, akiangalia yale majengo, akiangalia mji ulivyojengwa, hata uangamiza. Lakini aliangamiza ule mji wote, ulipotea kabisa kabisa. Kizazi cha Noa kilikuwa na watu wengi sana, lakini kwa sababu ya dhambi Mungu aliteketeza kabisa. Kwa kila kitu Mungu akikisema hakiachi kikatokea, lazima kikatokea. Tunaona mpango wa Mungu kumleta Yesu Kristo umeanza miaka ya nyuma sana, kipindi cha Abraham. Tangia Abraham anaenda kutoa sadaka, anataka mchinje Isaka, Mungu alikuwa tayari kaisha tengeneza mpango wa kumleta Yesu duniani. Ilipita miaka mingi, wengine walishasahau, lakini panapo majira sahihi Yesu alizaliwa. Nuhu alionya, aliambiwa waambie watu wanaoishi nao kwa habari ya dhambi zao, waache maovu, au hawataki wataangamia. Theolojia inasema ilipita miaka takriban 200, watu walisubiri mwaka wa kwanza, wanaona hamna mvua. Walisubiri mwaka wa pili, wanaona hamna mvua. Wanasubiri mwaka wa tatu, wanaona hamna mvua. Ikapita miaka 50, wanaona hamna mvua. Mimi naishi yamkini kwa mara ya kwanza ule ujumbe unavyotolewa watu walitikia vizuri, walienda kujenga ile safina, lakini kwa sababu muda ulikuwa unasogea, miaka inapita 10, 20, 30, hakuna kinachotokea, wakajua huu ni wangu, wakaacha. Miaka 200 ilipita, gharika inakuja kutokea. Kwa Yesu, Mungu anasema kwamba sasa mwisho wa kila wenye mwili umekaribia. Anasema ndugu, yule ajaye hatakuja, hatakawia, naam atakuja. Kwa sababu tumehubiria sana ya kwamba Yesu amefufuka, alimfufua Lazaro, alifanya 1 2 3, aliponya vipofu, alifungua watu waliofungwa, yuko mbinguni, atarudi. Wengine mmeshasahau. Nimekuja kukukumbusha jioni ya leo ni kwamba Yesu atarudi, Yesu atarejea Tena. Kama umesahau, kumbuka jioni ya leo. Yesu atarudi tena. Hakuna kitu kimesemwa hakijatukia. Wana wa Israeli waliahidiwa kukaa nchi ya Misri miaka 400. Mungu akasema naam, baada ya hapo nitawatoa. Kweli Abrahamu akamzaa Yakobo, akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Esau akazaa mataifa watoto 12 ambao ndio wakadevelop kwenda kwenye mataifa makabila 12 ya Israeli. Walikaa nchi ya Misri miaka 430. Baada hapo Mungu akawatoa kama ahadi yake alivyokuwa ameiahidi. Akawaambia, mkifika nchi ya Misri, mkifika nchi ya Kanaani, kama mkifanya mambo mabovu, mkienda tofauti na maelezo, nitawapeleka utumwani miaka 70. Kweli walifanya mambo mabaya, wakapelekwa utumwani Babeli, wakakaa miaka 66 kasoro 4, wakarudishwa. Kwa hiyo tunakuta kila kitu anachokisema Mungu lazima kitokee. Kataa usikatae, kitatokea tu. Yesu Kristo anamalizia kuhubiri Injili, anawaambia wanafunzi ya kwamba naam, haya mambo mazuri mnayoyaona halitasalia hata jiwe moja juu ya jiwe lingine. Wanafunzi walizania ni masiara. Ilipita miaka 70, mwaka 70 AD Yerusalemu ikaenda ikabomolewa na majeshi ya Kiroma, wote ukaangushwa chini ule. Kwa hakuna kitu Mungu anakisema ambacho hakitatukia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka nihubiri habari ya siku za mwisho ambazo Mungu anasema ya kwamba sitafanya jambo bila kuwataarifu watumishi wangu. Hakuna kitu nitakifanya, lazima nitawaambia. Kwa siku za mwisho tunazozisubiri leo, wanazosubiri wa Tanzania, wanazosubiri Wanyakyusa, wanaosubiri wa Bena, wanaosubiri wa Hei, wanaosubiri wa Masai, Wajerumani wanavyosubiri, watu wa South Africa, watu wa Indonesia, watu wa Asia wanavyosubiri habari za kunyakuliwa zilishasemwa tangu zamani. Nabii Isaya alikiona hichi kitu kwa mbali mbali, kama anaangalia kwenye telescope hivi, mbali sana, kwa sababu Nabii Isaya aliishi miaka 800 kabla ya Yesu kuzaliwa. Kaishi Nabii Isaya alafu amekufa, ikapita miaka 800 ndio Yesu Kristo anakuja kuzaliwa. Kwa Nabii Isaya aliona hicho kitu, kuzaliwa kwa Yesu aliona, akaona hata siku za mbele zitakavyokuwa, akaona hata mwisho wake. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 13. Nabii Isaya sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Nabii Isaya 13 mstari wa 10 anasema, maana nyota za mbinguni na matangamo yake havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utacha nuru yake isiangaze. 11 anasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao, nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaiangusha chini majivuno yao walio wakali. 12 anasema, nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. 13 anasema, kwa hiyo nitazitetemesha mbingu na dunia itatikiswa itoke mahali pake. Isaya aliona, sema naam, katika siku hizo takomesha wenye kiburi, taadhibu ulimwengu kwa sababu ya makosa.